Mambo yaliyoshindikana. Alipokuwa ananielezea dada huyu ni miaka kumi na ngapi?
13.
13 kwenye ndoa yao, na watashuhudia wenyewe kwa sababu mumeo yupo, ataelezea na mama ataelezea. Sasa sijui nimpe nani azungumze mwanzo. Haya, anza, unaanza, anze baba, alafu aelezee. Usikilize, Mungu anatenda miujiza. Karibu sana Mr. Lesafu.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kama alivyosema mchungaji George, sisi tumeoana mwaka 13 sasa hivi. Hatukuwahi kupata mtoto, lakini leo hii kwa wazee tumesimama mbele yenu kwa furaha kubwa tukimsifu Mungu kwamba tumepata mtoto. Na haya yote yanapotokea mara nyingi akina mama huwa ndo wanaathirika zaidi kuliko wanaume. Sasa basi, ningeomba mke wangu aendelee kuelezea kuanzia hapo.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Ndiyo, kama alivyoeleza mume wangu, sisi huu ni mwaka wa 13 tangu tumefunga ndoa, na ndani ya mwaka 13 ndo tumeweza kupata tunda letu la ndoa, mtoto wetu mpendwa. Lakini ni mahangaiko yamekuwa ni marefu sana. Kwa miaka hiyo 13 haikuwa nyepesi. Ukiambiwa unaona ni kitu kidogo tu. Ni rahisi mtu akakwambia mwanzoni unaanza maisha, unaanza ukiwa unajiona kesho ipo bado. Unapita wa kwanza, unapita wa pili, unasema kesho ipo. Lakini sasa unaanza kutolewa ushuhuda mbalimbali, watu wanakuambia alikaa fulani miaka 6, alikaa fulani miaka mingapi, unajiuliza aliwezaje wakati wewe una mwaka wa pili hapo. Kwa hiyo unaona mlima ni mrefu, unasema hapana, Mungu naomba isifike. Lakini bila kutegemea unajikuta wewe umevuka, unakwenda mpaka wa 13, si nyepesi.
Labda kabla hujaendelea kusema, labda katika juhudi za kibinadamu kwenda kwa wataalamu, kwa madaktari, mmepitia wapi na wapi kwa wataalamu na wakaeleza shida ni nini, tatizo ni nini?
Tatizo kubwa tulilokuwa nalo lilikuwa hata lieleweki sana sana. Maana tumekwenda, kwanza nimeanza mimi kama nilivyosema mume wangu kama mama ndio nimekuwa nikihangaika sana kwa madaktari, kuna huku ukipimwa unaambiwa hiki kiko sawa, hiki kiko sawa, hiki kiko sawa. Ikafika hatua tunaambiwa njoni kama nyote, kama familia, kama baba na mama, mfanye vipimo, mkipima mnaambiwa vyote viko sawa, lakini hamfanikishi. Kikubwa zaidi kwangu ilikuwa nasemekana hormone, wanasema hormone has balance, hormone has balance, hormone haziwezi kukuza mayai. Kwa hiyo ikawa ni shida. Kila daktari bingwa ambaye unamjua Tanzania hii, Dar es Salaam hii, Dar es Salaam ile, nimemfikia. Na kila daktari nimejitahidi kumpa muda mrefu, sio kwamba umemgusa umeondoka. Unatumia pesa, unakaa na daktari mmoja mmoja labda mwaka, unatoka kwa huyo unaambiwa na mwingine, unatoka hapo unaambiwa na mwingine, bila mafanikio. Ikafika hatua nikafanywa hatua vipimo mbalimbali vya kujisaidia, wanachoma sindano nyingi sana za kukuza homoni, natumia vidonge vya kukuza mayai, hakuna mafanikio. Kwa hiyo ikafika sehemu ikaonekana hili swala liko nje ya uwezo sasa. Basi wakatushauri kwamba labda njia pekee ni kwenda India, kwenda kwa ajili labda ya kupandikiza. Na waambieni kwa sababu mtihani haukuwa mdogo, tulifanya.
Mlienda India mwaka gani?
Mwaka juzi, tukainuka tukaenda India. Tukaenda India, tumetumia pesa nyingi sana. Ni kweli tulifanya hiyo process inaitwa IVF, tukapandikiza, ikatia mafanikio kidogo. Baada ya miezi 3 haikwenda mbali, ikaishia hapo hiyo ndoto. Bado hapo kwa kweli nikakata tamaa, nikaona hili swala sasa hii ndio ilikuwa ni hatua ya mwisho, ambapo na India kwenye tulipofika tena tulifanya kwenye hospitali kubwa sana ya Apollo, iko mji wa New Delhi. Tumefika madaktari bingwa wa hali ya juu ndio tuliowaona wakafanya, na bado hiyo ikafeli. Kwa hiyo hapo unaona kwamba ni namna gani ambavyo tulifanya hatua zote. Baada ya hapo nikarudi tukatulia tu, tulikuwa tunajiunga na maombi mbalimbali.
Kila makanisa nimekuwa nikijitahidi na kwenda naenda kwenye mikutano mbalimbali, sehemu mbalimbali Dar es Salaam, nikipata mikutano najihudhuria, lakini sisi tuko huku kikazi. Sasa ni muda mrefu tangu nimefika hapa kikazi, nilikuwa namsikia Mchungaji George, lakini nilikuwa sijainuka. Ujue Mungu alivyo ajabu. Nilikuwa sijainuka na kuhangaika kote hivyo, lakini sijainuka. Mwaka jana nikakaa siku moja niko ofisini kwangu nimetingwa sana. Nikainuka na kwa Mchungaji George nilikuwa sijui ni wapi. Kama mgeni nilikuwa sijajua ninaanzia wapi. Lakini nikaijua kabisa hawa bajaji bodaboda huwa wapotei. Nikamuita bajaji, nikamwambia unapafahamu kwa Mchungaji George? Akasema ndio. Basi akanileta mpaka hapa, nikakuta baba na wageni, nikamsubiri nikamuona. Niliingia ofisini kwa baba, nililia sana sana sana. Nikamchukua muda mrefu sana kumwelezea historia yangu. Akanipa fursa nilie nitoe yote kwanza. Lakini baba akaniambia neno moja, utafanikiwa na utapata mtoto. Wakati ananiambia hivyo, kumbuka ni mimi mtu ambaye nimestruggle kwa miaka 13. Kwanza nilikuwa naona ni maneno ya kutiana moyo na nilikuwa naona ni neno ambalo naambiwa na watu wote. Baba ajui tu kwamba kumbe huku nyuma hilo neno nimelizoea. Kwa hiyo nikaona hili ni neno la kawaida. Lakini baba akaniombea na kweli nikawa kila nikipata fursa na kuja kumuona, tunaendelea na maombi, na nikipata fursa nahudhuria kanisani, naendelea sana na maombi hapa, kuhudhuria mikutano taratibu bila pressure, kwa sababu nilishajua kwamba Mungu wakati wake, sijui ni nini alichokipanga, hata kama haitotokea basi sina namna ya kumfanya chochote. Basi ilikuwa ni mwaka jana mwanzoni kabisa. Sasa mwaka jana kwenye mwezi wa 7 hivi ndipo ghafla nikawa ninaumwa, nimejua ni malaria, nataka kuanza dozi ya malaria. Roho ghafla ikaniambia kapime. Naenda kupima kweli, nikaambiwa mimi mjamzito. Kabisa kabisa sikuamini. Kabla sijampigia mume wangu, kwa sababu nilikuwa peke yangu, nikalia sana. Mume wangu alikuwa safari. Nikaona kabla sijampigia nikampa matumaini ya uongo, huenda sivyo. Hebu nitulie kwanza, hiki kilio nikupelekee nani? Ilikuwa ni usiku, nikampigia baba. Nilipompigia baba alikuwa kwenye mkutano Zanzibar. Sijui alikuwa si safari, sijui kama ilikuwa mkutano. Baba akaniambia niko Zanzibar, lakini mwanangu nashukuru imekuwa. Basi akanielekeza kwa Mchungaji Esther, chini ya maombezi ya Mchungaji Esther nikaendelea kulelewa na Mchungaji Esther na baba akarudi. Kwa hiyo nikawa mikononi mwao na ujauzito wangu taratibu tunakwenda tunatupa matumaini, mara naogopa hivi na hizo homoni ambazo Aisha niambia haziko sawa. Je, ujauzito utaenda mpaka wapi? Utafanya nini? Mungu wa ajabu, nimekwenda mpaka mwisho, nimeweza kupata mtoto wetu wa kike. Ndio leo tumerejea kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo nashukuru sana kanisa kwa maombi.
Sasa ushuhuda wako unawaambiaje Watanzania akina mama wenye matatizo kama yako kwa habari? Maana wengine wamehangaika kwa waganga wa kienyeji, wengine wamehangaika huko na huko. Unawashauri nini na unawaambiaje kama wewe uliyetendewa muujiza?
Mimi naweza nikasema kwa kweli penye shida ndiyo mtu anataabika. Lakini nashukuru jambo moja, nilikuwa nikimwambia Mungu, dawa za kienyeji nimechemsha, nimekunywa. Ile mtu kuniambia huu mwarobaini majani yake ukichemsha kunywa yasaidia. Chimba mizizi yake hii, magome yake chemsha utakunywa. Michungu ninakunywa, lakini haikuzaa matunda. Kitu kimoja nimwambia Mungu, namuomba vyovyote vile amuavyo, aidha napata mtoto au sipati, asiniruhusu nifike kwenda kwa Ramoni. Na kweli sikukwenda.
God.
Mungu ni mwema, akanitendea kama nilivyoomba. Chini ya wachungaji wote nimezunguka, lakini nilivyomtafuta Mchungaji George nikafika.
Yes. Wewe mzee una neno lolote au yameisha?
Unajisikiaje kwa habari ya tukio hili? Furahi.
Ya, kwa kweli binafsi nawashukuru sana waumini wote wa kanisa hili pamoja na mchungaji George pamoja na wenzako. Kwa kweli mmetuonyesha moyo mzuri sana. Kwa hakika sijawahi kukutana na watu kama nyinyi.
Amen.
Kwa kweli tunafurahi sana. Nilipoingia hapa nilijiona ni mwenyeji kabisa, na ndio maana hata mchungaji aliposema wageni watoke, sikuona haja ya kufanya hivyo.
Hey, yes.
Asanteni sana.
Jamani, ili tukio lieleweke kwamba Yesu anaweza mambo yote. Na kina mama wasiozaa pokea watoto sasa. Kama hujazaa miaka yote, pokea watoto sasa. Nataka nikwambie hata kama umeenda nje, lakini Yesu anatoa watoto. Piga makofi kwa Yesu. Haya, mlete sasa tumbariki, mlete tushikilie baba yake. Sasha, okay. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaweka mtoto chini ya madhabahu yako Sasha, chini ya uwepo na nguvu ya Mungu. Madhabahu hii ndiyo iliyotamka neno la kinabii, nami sasa ninatamka neno la kinabii juu ya mtoto huyu chini ya madhabahu hii, ukue katika kimo cha kukujua na kukutumikia, kumtumikia Mungu siku zote za maisha yake. Wachawi, waganga, mapepo, majini yameshindwa juu yao, na achilia upako na uwezo na mamlaka ya kimungu na neema isiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Akuwe katika kimo cha kumtumikia Mungu, akuwe katika kimo cha kumjua Mungu, akasome viwango vya kipekee, awe msaada kwa taifa na mataifa mbalimbali. Tunaachilia baraka na miujiza na neema juu yao katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Namweka wakfu sasa. Amen. Sasa kama tunataka kumshukuru Mungu, chombo cha sadaka, sadaka shukrani, huo ni sehemu ya kumshukuru Mungu pamoja nao. Wenyewe wamesema wamepanga siku yao kushukuru, lakini hii tunatoa sadaka ya kumshukuru sisi Mungu leo. Lete chombo cha sadaka. Shukuruni Bwana kwa kuwa
Ni mwema, kwa maana fadhili
zake.